Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for those who are tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for those who are coming back. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi and you feel so much welcome watu wangu. Na tuendelee kusubscribe. Sijui yake mnangoja nini, sijui mbona uview tu then uniache hivyo. Subscribe guys, take a minute, take your seconds, subscribe and may God bless you. And now guys, tuko hapa sababu ya msichana anaitwa Lavender mwenye ana trend kwa Moha Classic TV. Wenye wamekuwa wakifuatilia hiyo story ya Lavender, I think mnajua what happened. As we know, Lavender alikuwa na date jamaa akiwa Qatar for 2 years, na after walikuja kumeet to the airport, jamaa akakuja akapata that Lavender is disabled without knowing that they were God's plan, sababu for me naona they were plans of God, na that why tunaambiangwa wakati Mungu anapanga kitu anaweza tumia njia yoyote, na plans za Mungu hata kama zitakawia zitakuja kutimia guys. And so tunajua Faustin alikuwa na date Lavender bila kujua kuwa Lavender ni sister yake, na tukajua that Faustin alikuwa anatekiwa care na mama mwenye si mamake mzazi, na Lavender pia alikuwa anatekiwa care ama amelelewa kwa mama ambaye si mamake mzazi, na kukisemekana ni kuwa mamake aliuawa. And according to me, naona kama tu hawa wanawake wawili ndio wanaweza kuwa walihusika kwa kifo cha mamake Lavender, na ni lazima ikuwe pia wanajua kwenye babake Lavender na Faustin wako, so wanajaribu kufanya nini? Kuficha ficha guys. Hii video nitaifanya ikiwa nitazichukua zote pamoja ndio niweze kuzianalyze, sababu sitaweza kuzirudia mpaka mahali tunajua ziliachiliwa. And after that guys, tukaona Lavender wamesumbuka sana wakijaribu kufuatilia kufuatilia vitu zao, and at long last tunajua that kuna document zililetewa Lavender, kukasemekana that ni title deed ya shamba la babake, na Lavender akauliza swali akawauliza, kwa nini mnaniletea shamba saa hii after nimeteseka? Si mungeuza hiyo shamba ndio mimi niweze kusoma eh? So na saizi guys, tunaona that Lavender has been kidnapped by unknown guys, na kulingana na kukidnapiwa kwa Lavender pia sijui kwa nini nakaa kama na laumu Faustin na pia na laumu Moha, sababu according to vyenye aliitwa, tuliona wakijitayarisha na wakijipanga na wakasema kuwa Faustin aende na Lavender asimame mbali kidogo, na yeye Moha akuwe ako mahali anachukua video. Na hiyo hatukatai, ilikuwa jema pale mwisho, lakini wamekuja kuharibu hapa mwisho mwisho guys, sababu sijui ni kwa nini mtangoja mpaka mtu abebwe, muone pikipiki inaenda na nyinyi ndio mnatokea. Wakati tu muliona that Lavender wenye ameangukia ni watu wameanza kumuharass, wanamuuliza ziko wapi document, wanamwambia kuna mtu ulifanya akashikwa mwenye ni anti yako, mpaka saa hii ako cell. So that means huyu mwenye kutuma hawa maguys anaonekana ni kama yule mama wa Faustin, yule mwenye alikuwa anakaa na Faustin, sababu huyo tu ndiye tunajua hakuachiliwa, lakini huyu mwenye alikuwa na Lavender aliachiliwa. So mwenye wanaongelelea ako cell ni huyo mwenye ni alikuwa nakaa na Faustin, lakini mwenye kutumana document guys, nikiangalia ni huyu mwenye alikuwa nakaa na Lavender, ama kama si huyu mwenye alikuwa nakaa na Lavender, ni yule msichana mwenye tunajua alifukuza Lavender, mwenye alikuwa nasema ni yeye ameweka huyu sistake. I think you, wenye tumefuatilia issue mnaijua guys. So huyu mwenye alifukuza Lavender, mwenye alikuwa anafanya Lavender aende akabeg nje, pia huyo tunajua ni mtu mwenye anaweza tuma hawa magaidi, sababu saa hii apati pesa yenye alikuwa anapata kutoka kwa Lavender. Kitu ingine tunaweza kumbuka ni huyu mama Lavender, huyu mwenye alikuwa anakaa na Lavender, wakati alimletea hizi document alimwambia na babako anakuja soon, anakuja hivi karibuni. Lavender sababu anaonekana she is a very wise lady, Akamuuliza, babangu tena ametokelezea wapi na kwa nini atokee after umenipea hizi document? Welesi ilikuwa inaonekana ni kama kuna gaidi itatumwa injilete kukua ni babake Lavender ndio aweze kuchukua hizi document tena. So hapa ile kitu yenye imeanza kuleta shida ni hii document, ni hizi shamba ndizo zimeanza kuleta shida. Na Moha, mi ningesema mahali tu muliona hawa magaidi wameanza kuharass Lavender, kwanza pale walimgonga, hapo ndipo mungeweza kujitokeza. Ama venye huyu jamaa mwenye alikuwa na red alikuja tu akapita, mmoja wenu angekuwa nyuma yake. Sasa mumengojea wakaharass Lavender, wakafanya venye wamefanya kwa Lavender, nyinyi mnakuja kujitokeza dakika ya mwisho, which is very long. Hiyo si kitu yenye inafaa. At least mungejitokeza hata pale yule jamaa ameshika Lavender akarudi akaanguka, mungekuwa mumeshafika hapo, either Faustin ama wewe Moha, mmoja wenu angekuwa amefika hapo. Na niko sure kama mungejitokeza hapo before, hawangeweza kupata Lavender, hawangeweza kuenda na Lavender, na mungeweza pia kuchukua the number plate za hizi pikipiki. Ama ya hii pikipiki yenye wamekuwa nayo. Na niko sure after munge rescue Lavender, Lavender sasa angewahi fikiria kumeet na mtu tena. Sababu hata hapa Lavender akienda, amesema mimi kulingana na venye nasikia dhamiri zangu, it like naogopa. Mkamwambia asiogope, aende tu ameet hao majamaa. Na hao majamaa wanaonekana ni watu hata hawajajifunika. So kama mungejitokeza pale pap venye tu mliona amegonga Lavender, hapo ndipo mungesense hapa kuna danger. Amungesema ati acha tungoje mpaka wafanye kitu fulani. Hapana, hata kama ni kumake content, zingine zina risk maisha ya wenye mnafuatilia. Sababu sasa tukiangalia Lavender ni mtu hawezi jipigania. Lavender mumejua amepelekwa wapi. Hata sema ni bahati kama hakuweza kuangusha hiyo simu. Sema ni bahati akuwe ile simu aliweza kufika nayo kwenye alipelekwa, that mtaweza kutrack hiyo simu. Lakini kwa mtu kama huyu, another day, jitokezeni before hiyo kitu ifanyike. At least mungejitokeza, mungeweza kurescue Lavender. Sababu sasa Lavender akienda kuteswa, ni msichana tunaangalia tunaona ni disabled, ana nguvu ya kujitetea. Na hapa ile kitu yenye inakimbizanwa nayo mumesikia ni hizo document, na mjue mashamba ina makingi watu wakauawa. Na mjue wenye wanatumana Lavender ndio pia waliweza kuua mamake. So it's up to you muharakishe, mwende murescue Lavender. Na mkienda kurescue Lavender, mjue sasa mmeenda kwa magaidi, msiende peke yenu. Mnafaa mwende either na serikali, kama ni askari muhusishe, kama ni DCI muhusishe. Na huyo DCI asiende tu hivyo, hapa ni pale tunahitajingi bunduki. So Moha and Faustin, hamukufanya vizuri. Hiyo nayo tuongeeni ukweli my fans. Hamukufanya vizuri. Hivyo si venye mtu anafaa kufanya. Mambo ingine yote umefanya vizuri. Mambo ingine yote ulikuwa unafuatilia vizuri sana Moha. Lakini hii ya Lavender hii, sijui kwa nini hamukujitokeza. Hata mungejitokeza tu msimame hapo next. Wale watu hawangeweza kushikanisha. Sababu tumeona huyo jamaa amekuja amepita. Hata Faustin angekuja tu asimame hapo kando. Pale tu ataona wameenda kubeba Lavender. Hapo ndipo mungejitokeza nyinyi wote. Lakini sasa mumeachilia pikipiki ikaenda, tunaona wakichukua Lavender, wamechukua Lavender kwanza, wakarudi wakaanguka. Wakati huo wote mlikuwa wapi? Mkangoja mpaka akaekelewa kwa pikipiki na pikipiki ikatoka, ndio sasa na nyinyi mnatokea mkianguka kama kitu haieleweki. Hiyo si kitu yenye mmefanya poa, hatutasema hapo mmefanya vizuri. To the comment section it open. Acheni tuseme ni nini Moha angefanya. Ama kama wewe uko hapo, umeangalia ukaona Moha amefanya vizuri, do it to the comment section. Tuambie Moha amefanya vizuri. Kama hajafanya vizuri, tumrekebishe. Tulisema kama mtu amefanya vibaya, tusimrushe mawe, lakini tumuongeleshe, tumrekebishe. So Moha Classic, tunakupenda sana tena zaidi, na unafanya kazi mzuri sana, lakini hapo kwa class hiyo nayo umefail, hiyo nayo umeanguka. So next time jaribu kurekebisha, Kuna zingine sio lazima ziendelee. Kuna zingine sio lazima mufikie mahali kwa kufollow mtu, sababu kama tukiangalia Lavender ana nguvu ya kujizuilia anything, ana isipokuwa kujitetea kimdomo. Lavender haezi rusha ngumi, Lavender haezi shika mtu ati hivi, labda nguvu za Mungu zishuke hapo. So tunakupenda sana Moha, but look at that side. Bye, we love you so much.